Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Kama ni mara yako ya kwanza unakutana na mimi, naomba nikukaribishe, lakini pia nikukumbushe kusubscribe kama hujasubscribe bado. Leo tutaenda kupika pilau nyeupe. Ni pilau tamu sana na rahisi sana kupika. Nafikiri watu wengi mtafurahia sana pishi hili, hasa msimu huu wa sikukuu. Basi bila kupoteza wakati, tuende kwenye video na tuone mahitaji yetu siku ya leo. Hapa nina nyama nusu kilo na nitaongeza uzile kijiko kimoja cha chakula. Huu ni uzile mzima. Kisha nitaongeza pilipili mtama kijiko kimoja cha chai, na nitaongeza kitunguu saumu na tangawizi kiasi. Unaweza pia ukaponda, lakini mimi sijaponda. Pia utaongeza mdalasini mzima kiasi, na baada ya hapo utaongeza iliki kama kijiko kimoja cha chai ama zaidi kama utapendelea, na utaongeza cloves, karafuu kijiko kimoja cha chai ama vijiko viwili vya chai, na mbegu za giligiliani, na kisha utaongeza chumvi kiasi unachopendelea wewe. Na baada ya hapo utaongeza maji ya kutosha kabisa kupika mboga yako, maji yatakayoivisha mboga yako, na utafunika mboga yako na utaruhusu iive. Na hapo kama unavyoona basi mboga yetu ishaiva. Tutaenda kutoa nyama kwenye supu, yani kwenye supu tuliopika. Na ukishatoa nyama zako zote, kisha unatoa nyama peke yake, usitoe na viungo. Utaenda uchuje. Hakikisha unachuja vizuri supu yako, na ukishamaliza kuichuja basi utaihifadhi, na tutaendelea na hatua nyingine ambayo ni utahitaji sufuria jikoni. Utatia mafuta kiasi na utaweka vitunguu kama hivyo unavyoona. Weka kiasi chochote cha vitunguu unachopenda wewe. Na vitunguu vikianza kulainika kama hivyo unavyoona, basi utaenda kuongeza nyama, ile nyama tulioipika mwanzo, na utaenda kuchanganya kwa muda kiasi. Hakikisha vitunguu vyako havibadiliki rangi, sababu vikibadilika rangi basi pilau yako pia itabadilika rangi na kuwa nyeusi. Kisha utaongeza uzile kama nusu kijiko cha chai hivi. Jamani, uzile ni binzari nyembamba pia. Kwa hiyo utaongeza kama hivyo, na kisha utaongeza kitunguu saumu kilichopondwa kiasi chochote pia unachopenda wewe, na utaendelea kuchanganya kama hivyo. Hakikisha vitu vyote hivi haviungui. Na baada ya hapo utaenda kuongeza mtindi ama yogurt nusu na robo ya kikombe. Lakini mtindi huu sio lazima, mimi naweka kwa sababu ladha yake inakuwa nzuri zaidi, lakini sio lazima kabisa. Kama huna, unaweza ukaendelea na hatua nyingine ambayo utaiona hapa sasa. Weka kama unapenda ama weka kama unayo maziwa hayo ama mtindi huo. Na baada ya hapo basi mtindi wako ukishachemka ukaishia, utaenda kuongeza supu ile tulioibakisha mwanzo na tukaihifadhi. Utaweka supu kiasi unachopenda wewe ama kiasi kinachotosha kulingana na mchele wako. Na baada ya hapo utatia viazi kama utapenda au kama unavyo. Mimi napenda viazi kwenye pilau na ndio maana nimetumia. Na baada ya hapo utafunika sufuria yako na kuruhusu iweze kuchemka supu yako. Kama hivyo unavyoona, ichemke kiasi tu ili uweze kuweka mchele wako. Na hatua hii basi utatia mchele kama hivyo unavyoona, na utaonja chumvi kama itahitajika nyingine basi utaongeza. Kisha utachanganya kama hivyo vizuri na utaruhusu chakula chako kiweze kuiva. Kwa utapika kulingana na wewe mwenyewe upishi wako ama kulingana na utaratibu wako wa siku zote. Na baada ya hapo basi, huku tukisubiri chakula chetu kiive, tutaanza kuandaa kachumbari yetu. Hapo nina nyanya zimekatwa ndogo ndogo, nitaongeza kitunguu, nitaongeza hoho na pia nitaongeza pilipili, lakini pilipili sio lazima jamani kama upendi. Na utachanganya kachumbari yako kama hivyo unavyoona, kisha utaongeza chumvi kiasi unachopendelea wewe na utaendelea kuchanganya. Na baada ya hapo basi utaenda kuweka mtindi. Eka mtindi kiasi unachopenda wewe ama kulingana na kachumbari yako. Sijui kama umewahi kula kachumbari yenye mtindi, lakini kachumbari hii ni tamu sana, hasa ukila na pilau, kwa sababu pilau linakuwa na viungo vingi. Kwa hiyo ukiweka mtindi kwenye kachumbari yako, yani Flavor tu inakuwa nzuri zaidi na vinaendana yani. Kwa baada ya hapo pia utatia limao kiasi kidogo kama hivyo unavyoona, ama ndimu, na utachanganya na kachumbari yako itakuwepo tayari kabisa kama hivyo unavyoiona. Ni tamu mashallah. Naomba ujaribu jamani pilau hii nyeupe pamoja na kachumbari hii, ama pika kachumbari hii, tengeneza kachumbari hii wakati wowote na utaniambia utaipenda sana. Na kama hivyo unavyoona basi pilau letu lipo tayari kabisa, na kama hivyo unavyoona pia pilau yetu ni nyeupe kama nilivyoahidi ama kama nilivyosema. Utaenda kuichanganya kiasi kidogo kama hivyo unavyoona, na utairuhusu basi iendelee kukauka vizuri. Na hivyo basi kama unavyoona pilau letu lipo tayari kabisa, lishakauka na ni pilau nyeupe kweli, na tutaigeuza na itakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa. Natumaini umeona pishi hili na utalijaribu hasa msimu huu wa sikukuu, na utageuza chakula chako kama hivyo na kitakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuserve, na utaserve na kachumbari ile tuliyoitengeneza. Na tumaini umeenjoy video hii, lakini pia naomba nikukumbushe kusubscribe kama hujasubscribe bado, kulike video hii na pia kushare na ndugu jamaa na marafiki, na usisahau kucomment kama una lolote.